Washikadau tofauti wakiendelea kuelezea hisia zao kuhusu mfumo wa CBC, katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT, Collins Oyuu, akisema kuwa wataendelea kuhimiza serikali kuhakikisha kuwa shule za sekondari kwa wanafunzi watakaokuwa wamemaliza gredi ya sita zinafanyika katika shule za msingi.
Junior secondary is said to be domiciled in secondary schools. And I have a very simple question. 30,000 primary schools will exit grade 6 into grade 7. We only have 10,000 secondary schools. Is it logical that 30,000 primary schools can be accommodated into 10,000 secondary schools?
Oyuu akiongeza kuwa miundo msingi iliyoko ina uwezo wa kuhudumia wanafunzi hao bila kujenga madarasa mengine.
And including Central Primary School. Don't we have class 7 and 8 in Central Primary School where we are today? Don't we have those classes here? So what we are saying, we don't want to go into wastage. We have proper personnel. We don't want to confuse parents. We want our junior secondary schools to be domiciled in primary schools.
Aidha, aliwataka wanasiasa kujiepusha na siasa za CBC, akisema kuwa suala hilo litawapotosha wanafunzi ambao hawana hatia yeyote na kuwataka badala yake kujihusisha na siasa zitakazoleta maendeleo shuleni.
What are we telling this government? We shall not sit back and rest until we have 114,000 teachers employed. I want to thank the presidential candidates. What they are actually looking at is employment of more teachers.
Cynthia Chalo, Undugu TV.